Karibu kwenye uchambuzi wa yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Raila Amolo Odinga, kiongozi wa chama cha ODM pamoja na kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, baada ya kushindwa katika uchaguzi wa African Union katika kinyang'anyiro ambacho alikuwa anagombea kuwa mwenyekiti wa African Union, amedokeza kwamba huenda akagombea kiti cha urais mwaka 2027. Na endapo jinsi ambavyo Raila Odinga ameweza kutumia mafumbo kuzungumza, atagombea kiti cha urais mwaka 2027, itakuwa ni mara ya saba mfululizo kwake Raila Amolo Odinga kuweza kugombea kiti cha urais. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Raila huyu hapa akizungumza kwa mafumbo.
And therefore, I will not regret it. I will walk with my head tall. There will be another time, and there are so many other things that are available for us to do. So I thank you very much for sacrificing your time, your resources to come and be with me at this hour.
Ninakuomba mpenzi mtazamaji niweze kuyanukuu yale maneno ambayo Raila Odinga aliweza kuyazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Alisema kwamba mimi sijutii kamwe kwa kuweza kupoteza kwenye uchaguzi wa African Union. Nitakuwa natembea kichwa changu kikiwa kimeinuka juu, ishara kwamba atakuwa anasikiliza kile ambacho wananchi wanahitaji. Akasema kwamba kutakuwepo na nafasi nyingine, there will be another time, kutakuwa na wakati mwingine na kutakuwa na mambo mengine. Unahisi Raila Odinga alikuwa anamaanisha nini kwamba kutakuwa na wakati mwingine na mambo mengine ya kufanya? Dukuduku hapo. Hapo Raila Odinga ameweza kutuambia kwamba kuna uchaguzi mwingine, kuna wakati mwingine atakuwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo Wakenya wasije wakajutia eti kwamba, ama wafuasi wake wasije wakalia eti kwamba amepoteza uchaguzi. Raila ameweza kuyazungumza haya aswa baada ya wafuasi wake kuweza kumwambia kwamba baba, haukuweza kuzaliwa ili uweze kukua mwenyekiti wa African Union, uliweza kuzaliwa uwe rais wa taifa la Kenya.
Ni Esbon Onyango Abonyo. Mimi pia ni mtu wa Kisumu hapa. Mimi nasema ya kwamba Raila arudi tu nyumbani. Raila ni Kenyan president. Arudi. Raila hawezi wacha Ruto auwe watu hapa. Raila kuje 2027 akuwe kwa ballot, ni president wa hapa, sio wa nje. Kenya iko na shida, hakuna chakula, vijana hawana kazi, na anaenda nje kufanya nini? Sisi kama watu wa Kisumu, we are very happy because Raila is coming home. Arudi nyumbani. Raila warua kidala.
Na endapo Raila Odinga sasa ataweza kuwasilisha jina lake kwa mara nyingine kugombea kiti cha urais, yule ambaye ataumia zaidi sio Rigathi Gachagua, sio Uhuru Kenyatta, sio Fred Matiang'i. Yule ambaye ataenda kuumia zaidi ni William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Jinsi ambavyo tunazungumza, Rais William Ruto aliweza kupoteza uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya ambao waliweza kumpigia kura kwa wingi sana.
Akawa na fikra kwamba Raila Odinga akielekea upande wa AU atapata uungwaji mkono kutoka Nyanza na Western ili aweze kusawasisha na ule uungwaji mkono ambao aliweza kupoteza upande wa Mount Kenya. Endapo sasa Raila Odinga ataweza kugombea hichi kiti, William Ruto hatakuwa na budi ila kupoteza uchaguzi, kwa sababu kura ambazo atapata hazitafika hata nusu ya zile ambazo aliweza kuzipata mwaka 2022. Because as we speak, Kenyans will be voting to remove President Ruto from power. Kwa sababu gani? Gharama ya maisha imepanda, hamna kazi kwa vijana, ushuru umeweza kupandishwa katika taifa letu la Kenya, Gen Z wanatekwa nyara, Gen Z wengine wanauawa, kuna corruption ambayo imeweza kujaa ndani ya serikali. And in fact niliweza kusikia wananchi wengi wakisema kwamba ni vizuri Raila Odinga atakuwa amerudi katika taifa letu la Kenya atusaidie kuweza kumaliza ufisadi.
Shukuru Mungu sana kwa sababu ametufanyia vile wananchi walikuwa wanataka. Tunataka Raila hapa, kazi ni nyingi hapa, tumeumia. Hii corruption is stop. Hata walikuwa wanapeleka AUC corruption. Wacha wairudishe hapa tu. We deal with it here. We want to deal with the corruption in this country. They shouldn't take it to Africa. Okay? And we thank those who voted. Let him come home. There is a lot of work he can do. We still need him. It's not that he is useless, but let him do the right work for the citizens. We are crying for our young children who died fighting for their rights. Mothers are crying. We are crying. We are grandmothers. And we are crying. And Raila can help us because we need to take this government home.
Tumefurahia sana kwa sababu kama Raila angekuwa kiongozi wa AU tungeumia zaidi na tungezidi kuumizwa na huyu rais ambaye anaitwa William Ruto ambaye tulichagua na amekuwa corrupt, very corrupt president in the world, not in the country but in the world.
Na ndio maana nimeweza kukuambia mpenzi mtazamaji, endapo Raila Odinga ataamua kurudi kugombea kiti cha urais, mwenye ataumia ni nani? Ni William Ruto. Nimejaribu kuona muungano wa Kenya Kwanza ukijaribu kueneza propaganda online, angalau kujaribu kumzuia Raila Odinga aweze kubaki ndani ya serikali. Number one, nimeona wakijaribu kueneza propaganda kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kusababisha Raila Odinga akapoteza kiti cha African Union. And I'm very happy that Wakenya wamekwisha gundua hili mapema. Na ninaomba wale ambao hamjaweza kuligundua hili kwamba serikali inajaribu kuligawanya taifa la Kenya ili wanamlima Kenya wachukiwe, muweze kugundua tabia ambayo serikali imeanza hapa. Ninaomba wale ambao hamjaweza kuligundua hili, mligundue kwamba serikali inajaribu kueneza propaganda online kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kusababisha Raila Odinga akapoteza. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Namba 2, nimeona serikali ikijaribu kueneza propaganda kusema kwamba sasa Raila Odinga aliweza kusaidiwa sana na William Ruto, ila tu bahati ndio hakukuwa nayo. Let me ask you, Raila Odinga did not get any favor from the government. Mkenya yeyote yule mwenye angejitokeza kuweza kugombea kiti cha African Union angepewa support. Hata ingekuwa ni Matiang'i, William Ruto lazima angempea support. Sasa ninaona watu wengine wanamshukuru online, oh, sijui William Ruto umeweza kufanya kazi mzuri. Did William Ruto use Sugoi money? Aliweza kutumia Kenyan taxpayers money kuweza kumpigia Raila Odinga kampeni. So it was not a favor jinsi ambavyo serikali inajaribu kueneza. Nimeona blogger wa William Ruto mwenye anaitwa Cosmo Choy akisema, oh, sijui William Ruto aliweza kusimama na Raila Odinga, so msitoke kwa serikali. Let me tell you, it was not a favor for President Ruto to support Raila Odinga in AUC campaigns. It was a must because Raila was Kenya's candidate. And William Ruto did not use the Sugoi money. He used the Kenyan taxpayers' money.
Saa hii nawaomba watu wa Luo Nyanza, Western, ona huyu mwanaume Ruto amesimama na baba vizuri, anapenda nyinyi. Nyinyi Wajaluo naona Attorney General amepeana nyinyi. Finance Minister itakuwa maneno misri kubwa kubwa ya mafuta, kila kitu amewapea. Aliwapea mkuu wa majeshi, saitani akapenda yeye akamchukua. Ruto amewapea position internal security kama PS. Ruto anapenda nyinyi, mukae mulipe deni ya Ruto. Ruto alisimama na Raila 2007 na amesimama na Raila saa hii, alikuwa anamtafutia kiti vizuri. Mulipe deni ya Ruto, mupigie Ruto. Ruto sio mtu mbaya, wachana na hii siasa ya watu. Hao watu kila kitu inawasumbua ni huyu presidency ya Ruto, hakuna kitu ingine. Kiti ya Ruto ndio wanataka. Ruto sio mbaya, tupee chance Ruto, tumupee chance, ni chama mzuri. Ninanyenyekea nyinyi watu wa Nyakwar Ramogi, watu wa Western. Wale wengine ndio wamesumbua Raila miaka mingi na kumuibia kura mara mingi na kumuibia kura. Hawapendi Raila, hawapendi Raila. Kwa hivyo my advice from now onwards, Papa unalitaya, Papa wina take over, akuwe yeye ndiyo mambo yote Nyanza mzima. Bila papu hata hii chama itaisha. Papu a take over kutoka kwako baba, vile unaenda nyumbani. Takataka mimi akina Anyang' Nyong'o nyumbani, Orengo nyumbani, brata yako Oburu nyumbani, sister yako nyumbani. Takataka mingi iende nyumbani.
So wapenzi watazamaji, endapo Raila Odinga atafanya jinsi ambavyo ameweza kudokeza kugombea kiti cha urais mwaka 2027, William Ruto atakuwa ameisha kabisa, kwa sababu as we speak President Ruto is unpopular. Because of what? Extrajudicial killings, because of political betrayal, because of handshakes, because of bad economy, because of corruption, because of his incompetency, because of fake promises. And if Raila Odinga decides to vie or throw his support behind Matiang'i, behind Natembeya, behind anybody, but not William Ruto, William Ruto will go home early in the morning. Wengi wameweza kuniambia inbox kwamba Raila Odinga yuko kwenye biashara, ataamua kuconsolidate maeneo yake hayachukue kwa serikali, ama aconsolidate maeneo yake aamue kugombea kiti cha urais, kwa sababu kuna wale ambao wanampea pesa aende kuwapigia kampeni. But Raila Odinga akigombea hivi, trust me, William Ruto ataenda nyumbani. Hilo sio jambo la kupingana, na itakuwa ni pigo kwake William Ruto mwenye alikuwa ametaka kupata uungwaji mkono kutoka Nyanza, kwa sababu Mlima Kenya imekwisha hama kutoka kwa serikali completely na hawataweza kurudi. Je, mnataka Raila Odinga aweze kugombea jinsi ambavyo amesema, ama Raila Odinga aweze kumuunga mkono mtu mwingine?
Yeye kwa sababu ya umri wa miaka yake sasa hivi ni 80 aweze kupumzika. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.